Hello guys, mambo vipi? I hope mko poa. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Haya jamani, vipenzi vyangu, leo tuko katika mambo fulani hivi ya skirt and blouse. So mpendwa wangu, karibuni sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba bonyeze maandishi yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Haya wapendwa wangu, wale ambao wanataka skirt na blouse, mpendwa wangu, huu ni uwanja wenu sasa. Nahitaji comment nyingi sana hapo chini. Kama kuna vazi lolote umelipenda, basi nahitaji comment hapo. Leo tutazungumzia kuhusiana na mishono fulani hivi ambayo ni ya skirt and blouse. Kwa hiyo tumekuja kitofauti sana. Kwa hiyo mpendwa wangu, usiache kucomment, like na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kujifunza au kujionea mishono mbalimbali ambayo tunakuwa tunaiweka hapa. Haya mpendwa wangu, leo sitaki kuongea sana, nataka tuende moja kwa moja tuende tukaangalie mishono ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo ya skirt na blouse. Haya mpendwa wangu, tuanzie na vazi letu la kwanza kabisa la rangi nyeupe ambalo ni zuri na limeweza kupendeza sana. Tukiangalia hiyo skirt and blouse, mimi nimependa sana hilo vazi jamani, hilo vazi ni zuri, imependeza, napenda blouse yake, napenda skirt yake kwa sababu ni simple, simple and simple tena. Haya mpendwa wangu, tuangalie hiyo ambayo imeweza kuwekewa cheni hapo, hiyo ni skirt and blouse. Jamani, hizi zote ambazo nimeziweka hapa mpendwa wangu ni sketi na blouse. Kwa hiyo nahitaji comment hapo, au kama una maoni na ushauri unaweza ukaa hapo chini. Basi moja kwa moja sisi tutakachokuwa tunakifanya ni kuweza kufuata vile ambavyo utakavyokuwa unataka. Nilipokea comment nyingi sana za watu wangu, mnataka mishono ya skirt and blouse, na mimi siku ya leo nimeweza kuwaleteni mishono hiyo ya sketi na blouse zake. Kwa hiyo mpendwa wangu, kama kuna mshono umeupenda kati ya hiyo, usiache kuweka comment yako, lakini pia usiache kuweka like, na pia unaweza ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Hizo ni sketi za mwamvuli, lakini ukiangalia ni very nice one, ni nzuri na zinapendeza sana. Na sketi hizi na hizi mishono ama sketi hizi na blouse unaweza kuvaa muda wowote ule na ukapendeza, haitajalisha ni muda gani, kwa sababu tukiangalia hiyo mishono imeshonwa kwa hali ya juu sana. Tuone vazi hilo hapo. Nimependa ngazi zake tatu, lakini ni simple. Hili anaweza akavaa mtu yote, au tunaweza kulidumbukiza katika mishono ya kistaarabu, kwa sababu sketi yake haijabana, ni sketi yake ni nzuri, lakini pia kala zake zimeweza kupangiliwa vizuri sana. Hilo mpendo wangu ni gauni, lakini ni ngazi tatu, mkanda wake. Nimependa sana rangi za hiyo nguo, white and blue, imeweza kunogesha sana katika vazi hilo. Na jamani, katika video yetu hii hapa nimeweza kuweka mishono ya mara mbili mbili, yani kwa sababu kuna rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo hapo utaweza kuchagua rangi gani ambayo umeweza kuikubali. Tukianzia na ile ambayo ni white, lakini hiyo ni cream na ni nzuri na zinapendeza. Kwa hiyo ziko rangi tofauti tofauti, sio rangi moja, lakini ziko rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo nimeweza kuchanganya, nimeweza kuweka rangi mbili ambazo zimevutia sana. Kwa hiyo katika video hii tutakuwa tunaona toleo la kwanza na toleo la pili. Tukianzia hiyo hapo ambayo ina white and brown, lakini pia kuna ambayo ina kijani kama hiyo hapo ina white and na kijani, au white and green. Kwa hiyo mavazi ambayo nimeweka hapa mpendo wangu, tutakuwa tunaona hivyo mavazi yako mara mbili. Kuna hiyo hapo, lakini pia hiyo ni ya blue, lakini pia kuna ya pink, kuna nyeusi. Nikizungumzia nyeusi nazungumzia black. Kwa hiyo kuna rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo nahitaji comment hapo, au labda unataka kuona mavazi haya kwa rangi nyingine, utaweza kuandika hapo, labda nataka kuona mavazi haya kwa rangi ya pink au rangi ya blue ama ni rangi ya yellow, utaandika hapo. Hilo hapo nimependa sana hilo rangi ya yellow, lakini pia kuna red color kama hivyo, lakini hii inakuwa ina stone stone. Kwa hiyo nimeweza kuweka hapo ambayo ina muonekano mzuri zaidi. Haya, tukienda na hiyo hapo ambayo ina black, lakini pia kuna hiyo hapo ni nzuri, na hiyo ni sketi ya black. Kwa hiyo juu inakuwa ni kitambaa, lakini chini inakuwa ni kitambaa cha plaining. Kama hivyo tunavyoona, hiyo ni jeje au ni bwanga, lakini bwanga hiyo ni ya blue, lakini pia kuna bwanga hiyo hapo ambayo ina orange au tuseme carrot. Yes, ni carrot, hiyo ni carrot, lakini pia muonekano wa hiyo nguo hapo tunayoiona, kuna hiyo hapo color, lakini pia kuna color ya green kama hivyo. Kwa hiyo hizi nguo ambazo nimeweka hapa zinakuwa ziko tofauti tofauti, na ndio maana nikasema kwamba siku ya leo tumekuja kivingine, tumekuja kitofauti sana. Kwa hiyo tutakuwa tunaona mishono ya mara mbili, mshono kama huo, lakini pia kuna mshono wa rangi ya White, black, lakini pia kuna yellow, kuna green, kuna purple, kuna rangi tofauti tofauti katika mavazi ambayo nimeweka. Au pia chuichui pia zipo. Chuichui kwa wale ambao wanataka chuichui zipo jamani, zipo kwa ajili yenu. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kuweza kuweka comment. Unataka mshono gani wa chuichui tutaleta. Unataka mshono gani wa jeje tutaleta. Kama aina ya vazi hilo hapo. Hilo hapo tunasema kwamba liko la green, lakini pia kuna white kwa wale ambao wanapenda kuvaa white. Iko white, iko red, iko maroon. Kwa hiyo iko rangi tofauti tofauti. Rangi nyingi nyingi tu zipo. Kwa hiyo ni wewe tu unataka mishono wa aina gani. Hata huo pia mshono nimependa maua yake chini, lakini pia kiachilia mishono ya chini nimependa sana hilo vazi. Hilo vazi ni simple na vazi hilo mtu anaweza kuvaa sehemu yoyote pia. Nimeweza kuweka mara mbili, ile ni ya red lakini hiyo hapo ni ya brown. Brown ya kawaida sana. Haya, twende. Hiyo ni green, lakini green yake nimependa sana vifungo. Hiyo vifungo vimekaa sehemu moja nzuri sana, lakini kuna ya purple. Lakini kila mbali na ya purple kuna rangi pia tofauti tofauti. Kwa hiyo katika mishono ambayo nimeweka leo, kama kuna mshono ambao unautaka kuuona kwa zaidi katika hii mishono ambayo nimeweka mara mbili hapo, utasema na moja kwa moja sisi tutakachokifanya ni kwenda kukuletea zile rangi ambazo utakuwa unataka, kwa sababu kila mtu anakuwa na rangi ambayo anaitaka. Lakini pia kuna blouse. Hizi ni blouse nzuri lakini zinapendeza, vifungo ameweza kuwekea vifungo. Kwa hiyo blouse pia nimeweka hapa katika video hii hapa. Kuna blouse kwa wale ambao walikuwa wanataka kujionea blouse. Blouse hizi unaweza kuvaa na suruali, unaweza kuvaa na sketi. Ukivaa na sketi unachomekea, lakini pia unaweza kuvaa na suruali na ukachomekea ama ukawa haujachomekea. Muonekano wake ndo kama tunauona ni mweupe. Nimependa sana hiyo ilivyokaa. Hiyo mishono ni mizuri mpendo wangu. Hiyo ni lesi. Lesi, lakini lesi yake ni nzuri, moja ya matata sana. Lesi yake yani imeweza kudesigniwa kwa muonekano wa kipekee sana. Na kuna rangi tofauti tofauti. Ile ni white lakini hiyo ni green. Lakini pia kuna rangi tofauti tofauti katika mishono hii. Kwa hiyo katika blouse hizi ambazo nimekuwekea kuna rangi tofauti tofauti. Hiyo kwa wale ambao wanapenda white, wanapenda black, zipo. Unatakiwa tu kuandika comment hapo chini unataka mshono gani, sisi moja kwa moja tutafanya nini, tutakuletea. TZ Fashion tupo kwa ajili yenu. TZ Fashion tupo kwa ajili nyie muweze kupata mishono bora, mishono ya kisasa na mishono ya Kiafrika. Lakini pia nimeweza kuweka mishono ya kitenge ambayo imeweza kuchanganyiwa na kitambaa plaining, lakini hata muonekano wa hizi nguo ambazo nimeweka hapa zote ni skirt na blouse. Kwa hiyo hususan wa video hii ambayo nimeweka hapa ni video ambayo imeonyesha sana mavazi sana ya skirt na blouse pamoja na blouse nzuri ambazo zimeweza kushine, lakini tuko mule mule bado. Tuko katika blouse na bado tuko katika skirt and blouse. Kwa hiyo mishono hii ni mishono ambayo nimeweka skirt na blouse, ni mishono mizuri sana. Kama unataka mishono ya skirt na blouse ya vitenge, niandikie comment hapo unataka mshono wa blouse nzuri za vitenge ama unataka mishono ya kitenge ya skirt na blouse, niandikie. Unataka mishono ya gauni ya kitenge lakini niandikie hapo. Nikipata comment nyingi sana ya mishono ya kitenge, basi mimi nitakachokuwa nakifanya nitaleta mishono katika video ijayo, nitaleta mishono hiyo ya kitenge ambayo mmeitaka. Kwa hiyo nahitaji comment nyingi sana. Either umetaka mshono wa kanga kama huo tunauona hapo, ni mshono wa kanga. Nimejaribu kuwekea mishono ya kanga. Kwa hiyo kama utakuwa umependa mishono ya kanga, nahitaji comment hapo. Nitakachokuwa nakifanya nitasoma comment zenu na nitawaletea. Usisahau tu katika comment yako kuandika wapi unapotoka. Nafurahia sana mkiandika comment zenu, mkiandika wapi unapotoka. Mimi sina la ziada, tukutane next video. Bye bye.